So thank you, choir. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki. So somebody with a tithe, tuombe alafu tutamalizia. Fungu la kumi ni utiifu kwa Bwana. So you can come we pray. Nataka tu usimame tuombee ndugu yetu. Is a sign of obedience to God. When we obey God, He opens doors for our lives. If you read in the book of Deuteronomy chapter 28, there are so many blessings that come with obedience. So acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa wapendwa wamekutii kupitia fungu la kumi. Baba, naomba kwa jina la Yesu ya kwamba ile baraka Bwana inafikia wapendwa kupitia utiifu ikawe juu yao kwa jina la Yesu. I declare the blessing of God upon your life in the mighty name of Jesus. May the Lord meet the desire of your heart in Jesus' name. Receive your blessing in Jesus' name. I declare the blessing of God in the name of Jesus. May the Lord open your doors in the name of Jesus. You are blessed in Jesus' name. We thank you, Father, and we bless you. For this we pray in Jesus' name. Amen. So God bless you. Mungu awabariki. God bless you. God bless you. Amen. So asanteni. Nataka tupe wageni nafasi alafu tutamalizia. Thank you, Chair. God bless you. We recognize your presence. Pe mweni onge. Mweni onge. We want to give you a chance, twenda kuonenga mwanya. Wewe ni mgeni wetu. I think Chair utatusalimia alafu tutamalizia. Karibu. Pigia makofi.
Bwana asifiwe. Mwenene hata hayo. Mimi nampenda Bwana Yesu, niko ndani yake, nafurahia. Najua ni wakati mrefu, wiki kama 5, 6, 7 hapo, pengine hatujakuwa nanyi. Mimi nampenda, niko ndani ya ulinzi yake. Nasema yeye ni Ebeneza. Nasia nasisia naona pe atanu. Naona mwiyai tusuvite. Na huo ni uone usio. Nasia maybe whether be mundu hata ambise nitwa Samuel Mwangangi Ndambuki kana Baba Masaa, na mimi nampenda Bwana Yesu. Nasia nundu usio kutwa na kuamua kute kuacha wewe wikwiwa ba nyoka ba ukuza wendete kabisa. Wikale ba wone naye kanothi mbee wone naye kana wone nesa. Yuka ba amua hii bantu bakukala ba kana kuthi mbee. Ni afadhali kufanya your own decision. Uamue utakaa hapa ama utaenda mbele. Na yenyewe hiyo maandiko ya leo pia nimetafakari sana na nikaona ndani ya moyo wangu, nikaona yenyewe ni afadhali kuchukua hatua fulani kuliko kukaa mahali pamoja tu. Afadhali kusema wacha uende mbele, pengine hapo mbele unaweza fanikiwa. Na ni ukweli, wale watu waliamua kwenda mbele, walikuwa wanaona kama wataenda kukufa, lakini walienda wakapata chakula wakafanikiwa zaidi kuliko wangekaa pale waangamie. So ni kama sisi na wewe, mimi na wewe, uamue tu utoke mahali huko uende mbele, baraka zako ziko mbele. Unaweza kuwa unapitia shida fulani, unaweza kuwa unapitia magumu fulani, lakini kila wakati kuwa na matumaini, kuwa na matumaini kabisa, na uamue tu afadhali uende mbele. Lakini usipokuwa na matumaini utakosa tu maoni yako. Lakini kila wakati tumainia Mwenyezi Mungu na uamue kusonga mbele pasipo kukaa mahali pale pale tu. Maanake ukiwa na matumaini utakuwa na utasonga mbele na utafanikiwa. Mimi nasema ni asante. Mimi najua umekuwa wakati mgumu, wakati tumekuwa tunapeleka watoto shule, lakini.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Imekuwa hard time for sure. Yule ako na mtoto na yule mwingine anajua ile hali iko saa hii, lakini kulingana na kumtumainia Mwenyezi Mungu na kukuwa na matumaini utasonga mbele, enda uanziange na Mungu atafungua njia zaidi. Mimi nashukuru Mungu, nimemuona Mungu, najua ameniwezesha, amenilinda, amenifanyia mambo makubwa. Sio rahisi, lakini Mungu tunasema wacha Mungu aitwe Mungu, na kila wakati nasema wacha kila wakati tuendelee kusema Mungu acha aitwe Mungu, na kuwe kila wakati kwa watoto wetu tukaweza kuwahimiza kabisa, wakati wako pale shuleni, mtie bidii, mtie bidii kabisa, maana hii Kenya tuko saa hii enyewe, kama karatasi iko na shida kutafuta kazi na njia kama una hiyo karatasi, so afadhali tujikaze tu, uchukue karatasi mahali, hata wakati unasonga kutafuta kibarua uko na karatasi yako kuliko yule mtu hana karatasi. Na mimi najua ukiwa na hiyo karatasi yako, Mungu pia atafungua njia. Hata kama tunasema hii Kenya haina kazi, Mungu ameweka kazi mahali, ameweka kazi mahali. Naendelea kuomba ukisema huyo manager kwa mahali kwa hiyo kampuni, huyo manager kwa ile pale serikali kwa ofisi fulani, asiondoke pale kabla mtoto yako hajafika na apate hiyo kibali amwandike kazi. Na ukiwa na hiyo, ombea saa hii kila wakati, endelea kuombea watoto wako. Wakati usione kama mtoto ako mbali, hata akiwa mwaka moja, miaka 2, miaka 3, endelea kuomba. Kuna siku nilikuwa nafikiria, siku moja tulikuwa shule, tulikuwa tunaambiwa ombea hiyo manager asiende retire ama asiende transfer atoke kwa hiyo kampuni kabla hajakupea kazi. Na ni kweli huwezi jua Mungu anafanyanga kazi namna gani, ni Mungu tu. Asante, wacha Mungu aendelee kutubariki. Naona tuko sawa na Mungu aendelee kutubariki. Naona saa hii idadi imeongezeka na ni mzuri sana, na Mungu aendelee kutuinua, aendelee kuleta washirika wengi na zaidi. Najua nilikuwa naona wakati wa shule zikiwa imefungwa, nilikuwa naona kanisa ilikuwa na watu wengi, na nasema tuendelee kubarikiwa zaidi. Kuna wale nilikuwa pale youth camp, najua mlibarikiwa sana, nilikuwa naona mlikuwa na wakati mzuri sana. Na wacha tukahimiza wanarika pia, wakati wanakuwa kwa occasion kama ile, wakaweza kupata kitu. Hiyo ni njia moja ya kuinua wanarika yetu, na itawafunza mambo mingi, sababu hii dunia iko na mambo mingi, lakini wakati